بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله ولي الصالحين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا، وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم جنبنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuendelea na darsa yetu ambayo ni raddi kwa maikhwani wakiongozwa na mmoja katika wasemaji wao Issa Ponda na wengineo, tukiwa na kitabu chetu kinachoitwa Tahdhiru Shababi, kuwatahadharisha na kuwaonya vijana min fitnati al-khuruji, kunako fitna na madhara ya kuwaasi na kutoka kwa watawala, walmudhaharati, na fitna na madhara ya maandamano, walirhabi, na fitna na madhara ya vitendo vya kigaidi. Tuko katika utangulizi wa mwenye kitabu leo, baada ya kuwa tumesoma utangulizi wa Sheikh Al-Fauzan na Sheikh Al-Luhaidani hafidhahum Allah Ta'ala. Anasema bismillahir rahmanir rahim, al-muqaddima, utangulizi. Darsa hii ikhwa iko tofauti na zile nyinginezo ambazo tumezizoea, hakuna kutamkishana, yani kwa sababu kitabu tumekisoma tumekiweka kutokana na uharaka, na haya yaliyomo tuna haraka sana tuyajue. Angalau watakaweza kufuatilia watafuatilia, na kila mmoja atapata kiasi atakachojaliwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zilizokamilika ni zake Allah, mlezi wa walimwengu wote na msimamizi wa walimwengu. Wassalatu wassalam, na sala na salamu, ala nabiyina, ziwe juu ya mtume wetu Muhammadin, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi, vile vile sala na salamu ziwe juu ya familia ya mtume na watu wake na wafuasi wake na masahaba wake kwa ujumla. Waman ihtada bihadihi, vile vile sala na salamu ziwe juu ya kila atakayeongoka na mwongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastanna bisunnatihi, na kila mwenye kuipita na kuishika njia yake mtume sallallahu alaihi wasallam ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Amma ba'd, anasema mtunzi, fa inna minal musallami bihi, Inda ahli ilmi, hakika jambo ambalo linakubalika na linafahamika na kila mmoja analijua na linafahamika, inda ahli ilmi, kwa watu wenye elimu, wal aqli, na watu wenye akili. Ili jambo analotaka kulisema lajulikana kwa watu wenye ilmu pia na watu wenye akili ambazo ziko salama hazijaharibika. Baqa'ul haqqi wal batili fi sira'in, ni kubaki haki na batili katika upinzani na katika vita, ila qiyami saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Yani haki na batil ziko katika vita, zinagongana, zinapigana, haki na nini na batil. Penye haki kuna batili inaitafuta haki. Mmenielewa ikhwa? Mahala popote penye haki patakuwepo uadui wa batil, batil italeta uadui wake. Kwa hiyo ni jambo ambalo linajulikana kwamba haki na batil ziko katika ugomvi mpaka kitakaposimama nini ikhwa? Kiyama. Anasema walikulli minhuma, na kila kimoja katika hivi viwili, duatuhu, kina walinganizi wake. Haki ina walinganizi wake na vile vile batil ina walinganizi wake. Mmenielewa ikhwa? Haki ina watu wa kuitangaza, vile vile na batil ina watu wake wanaoitangaza. Wa ansaruhu, vile vile kila kimoja katika hivi viwili, mmenielewa, kina wanao kinusuru, kina wanao kitetea. Haki ina watetezi na wanaoinusuru, vile vile batil ina watetezi na ina wanaoinusuru. Fa ahlul haqqi yuriduna hidayata al-umma, watu wa haki wao wanataka kuongoza umma, wanahitaji umma uongoke. Watu wa haki wao malengo yao ni kuhakikisha umma unaenda sawasawa katika njia sawa. Wa ahlul batili yas'auna liidlaliha, ama watu wa batil wanaenda mbio kuupoteza umma wa Kiislamu na umma kwa ujumla. Watu wa batil wao wanachokifanya ni kuupoteza umma. Wa innal mutaammila liahwali nnas liahwali almuslimina alyawm, na hakika mtu mwenye kuzingatia na kutazama kwa umakini hali za Waislamu leo hii, fi sharqiha wa gharbiha, mashariki ya ulimwengu na magharibi ya ulimwengu, yara ajaba, ataona maajabu makubwa, ataona maajabu. Mtu yeyote mwenye kufuatilia na kutazama hali ya Waislamu katika ulimwengu mzima, mashariki yake na magharibi yake, ataona maajabu makubwa. Lima hum alaihi, maajabu yanakuja wapi? Ni ile hali walionayo, hali walionayo wao, min alkhilafi, katika khilafu, kuwa na khilafu nyingi baina yao, walfurqa, na farka ambazo zimejitokeza baina yao. Hili ni jambo ambalo linastajabisha na linashangaza, hali waliokuwa nayo Waislamu ya furqa na khilafu baina yao, jambo ambalo adda ila tamziqi al-umma wa dhahabi rihiha, wa dhahabi rihiha, jambo ambalo limepelekea kuchanika umma na umma kugawanyika mpaka nguvu ya umma ikawa imeondoka kutokana na migawanyiko ya Waislamu, kutokana na farka za Waislamu, ikawa sasa Umma wa Kiislamu ukapatwa na mtihani wa namna hii. Wa hadha bila shakkin min nataiji kaidi al-a'da, na hili bila shaka ni katika natija na matokeo mabaya ya vitimbi vya maadui wa dini hii, wanaofanyia uadui hii dini ya Allah tabaraka wa taala. Alhaqidin, ambao wana chuki na haki, wenye chuki na dini. Alladhina la ya'luna juhdan fi za'za'ati aqaidi almuslimin, maadui ambao la ya'luna juhda, hawaachi pamoja juhudi zao, hawaachi bidii zao katika kuyumbisha itikadi za Waislamu. Maadui ambao la ya'lun, kama Allah alivyosema la ya'lunakum khabala, pamoja ay la yatrukuna juhudahum fima yurithukum ash-sharra wal fasad, hawaachi juhudi zao na mikakati yao kuyafanya ambayo yatakuleteeni shari na yatakuleteeni uharibifu. Ndivyo wanavyofanya, hasa hasa wanapopata Waislamu wenye fikra chafu, Waislamu wenye mafikra mabaya kama kina Ponda na wengineo, wanapitia pale, alafu wanayapitisha yale wanayotaka kupitia kwa watu wa namna hii. Kwa hiyo anasema wao hawaachi kufanya bidii maadui wa dini hii, maadui wa Uislamu, kuhakikisha wanayumbisha itikadi za Waislamu, wa itharati alfitnati bainahum, na kuchochea fitna baina yao. Hii ndo kazi ya maadui, kupitia kwa baadhi ya Waislamu na kuweza kuharibu fikra walizokuwa nazo vijana wa Kiislamu ili waweze kuyafanya wanayotaka. Na ndio maana mahala popote unapoona fujo, kuna maadui wa Uislamu wametia mkono mahala pale. Ukiangalia hao vijana wanaokimbilia Somalia kwa Al-Shabaab, utakuta kuna maadui Mayahudi wametia mkono pale. Ukiangalia hawa kina Daesh, Islamic State, utakuta kuna maadui waliotia mkono pale, Mayahudi. Kwa hiyo hivi ndio kawaida, Mayahudi wao wanachotaka ni ulimwengu uingie ukae bila na amani, ili wao waweze kufikia wanayotaka, hasa hasa kupambana na huu Uislamu. Kwa hiyo basi anasema wa fil azminati al-akhira, na katika zama hizi za mwisho tulizo nazo, wajadu min abnai almuslimina, wamepata nafasi kutoka kwa watoto wa Kiislamu, kutoka kwa vijana wa Kiislamu, kutoka kwa Waislamu, kupitia kwa Waislamu, man yaquduna bihi hajatahum, ambao wataweza kukamilisha shida zao kupitia kwa hao watu. Ina maana maadui wa Kiislamu wamepata wasaidizi katika Waislamu ambao watawasaidia kufikia malengo yao yale wanayohitaji. Kwa mfano maandamano, ukisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, ukasoma tafsiri za Qur'ani, iwe ni tafsiri ya At-Tabari, iwe ni tafsiri ya Al-Qurtubi, iwe ni tafsiri ya Ibn Kathir, ya As-Sa'di, ya Ash-Shawkani, yani tafsiri zile zinazotegemewa inda ahli sunna, hutokuta mahala ambapo pamekuja panaruhusu maandamano. Lakini pia maandamano hayo ukasoma vitabu vya hadithi, hutopata hadithi za maandamano zaidi ya kile kisa, visa viwili vitatu ambavyo ni dhaifa, havijathibiti. Maandamano idhan yametoka wapi? Yametoka kwa Mayahudi. Wao ndio wanaoitafuta haki kwa maandamano. Sasa Mayahudi wamelifikishaje kwa Waislamu? Kupitia kwa baadhi ya Waislamu ambao wameharibika kifikra, ndio wakapenyeza mambo yao ya maandamano kuyafanya kama vile ni Uislamu. Kwa hiyo hasa hasa Wao wamepata nafasi kupitia kwa baadhi ya Waislamu ambao wamepoteza mwelekeo wa fikra zao. Walilasaf, na kwa masikitiko makubwa, waqad qaluha sariha, wamelisema hilo wazi Mayahudi, wamelisema hilo wazi kabisa, na maikhwana wengineo wamelisema wazi. Wanasemaje? La yuqtalu dinu illa bisayfi ddin, haiwezi kuuawa dini isipokuwa kwa upanga wa dini. Ukitaka kuharibu dini basi pitia dini yenyewe. Mmenielewa ikhwa? Ukitaka kuharibu dini pitia nini? Dini yenyewe. Ndio akapatikana watu mustashirikun wanaiharibu dini kupitia dini. Ukitaka kuharibu dini, kuua dini, basi tumia upanga wa dini, ndio mtaweza kupambana na dini yenyewe. Sasa wao wanapambana kupitia kwa watu waliosoma dini ambao wameharibika fikra, wana fikra potovu kama akina Qaradawi Yusuf Al-Qaradawi. Huyu ni doktor, ana PhD ya dini, yuko Misri, lakini ana fikra chafu. Na wengineo wakina Osama bin Laden na wengineo. Kwa mfano wale Aboud Rogo kuharibu fikra za watu ni kwa sababu alitumia dini, alitumia aya, akatumia hadithi, ndio maana akaharibu watu. Kwa hiyo haki ikaharibika watu kupitia dini, mmenielewa? Kupitia jina la dini. Kwa hiyo watu wakiingia kwenye dini na mitizamo mibovu, basi wanaiharibu dini kupitia hivyo. Mmenielewa? Haki inakuwa haijulikani. Kwa ndio maana wakasema wazi kwamba dini hamwezi kupambana na dini isipokuwa mtumie dini yenyewe, ndio mtaweza kuimaliza. Wakaleta vitu vinaitwa ghazwul fikri, vita vya kifikra. Pamoja vita vya kifikra, na vita vya fikra ni watu kuharibiwa dini yao, kutiwa mashubuha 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 mashubuha. Sasa simama Muislamu, mmenielewa ikhwa? Asimama mtu kama Muislamu, kama alivyosimama Ponda akasema sisi Waislamu, akawa anahamasisha maandamano na viapo vya maandamano. Sasa huyu ina maana anataka kutengeneza kwamba dini ya Allah ina kitu hiki, Waislamu na wao wanaweza wakatafuta haki kupitia njia hizi na mifumo hii, jambo ambalo si sawa, lakini mkakati wa maadui ambao wanaona dini ya Allah huwezi kuiweza bila kupitia dini yenyewe. Ndio watu wakasoma mafikra, wakaandaa vitabu. Leo kwa mfano ukienda katika skuli nyingi za Islamiki, dini inayofundisha kwenye humo Islamiki, utakuta wamefanya dini, masomo ya dini yote wameyaweka katika mfumo mmoja Islamic, sijui Islam, kitu kama hicho. Alafu vitabu vinavyofundishwa katika Islamiki nyingi ni vitabu vya watu wakina Sayyid Qutb. Sayyid Qutb ambaye anakufurisha Waislamu wote, anasema Waislamu wote hamna sasa hivi. Sayyid Qutb ndiye alileta fikra ya kutoswali jamaa msikitini na Ijumaa, kwa sababu anaona dunia yote wamekufuru, hakuna Muislamu, ardhi yote imertadi. Na amesema hayo katika kitabu chake Dhilalul Quran, akitafsiri baadhi ya aya kwamba umma wote. Sayyid Qutb. Sayyid Qutb ndiye mwenye fikra za kupindua utawala na kutafuta dola na nini, lakini vitabu vyao ndo vinafundishwa Islamiki, na Islamiki nyingi tumezitembelea tukaona zafundisha hivyo. Ukiwaambia hawa ndio wanaharakati wao, wakina Sayyid Qutb, wakina Abul Ala Al-Maududi, menelea wapo, ndo hawa mashekhe zao, wakina Yusuf Al-Qaradawi, wakina Hasan Al-Banna, wakina At-Turabi. Hawa ndio wenye mafikira ya kigaidi gaidi. Hawa ndio wameandika vitabu kuchanganya changanya Waislamu. Vitabu hivi hawa Waislamu wenye maislamiki hawa ndio wanachukua vitabu hivi wanaenda kuvifundisha katika Islamiki zao. Mnatarajia hawa watoto watakaotoka huko watakuwa na fikira gani? Na ndio maana katika wanaosumbua sumbua ni vijana wanaotokea maislamiki alafu wajifanya wamesoma dini. Akwambia mimi nimesoma thanawi. Umesoma wapi? Nimesoma Islamiki fulani. Kuna thanawi huko. Kwa nini wanachukua skuli zao wanazipa majina, wakwambia hii ni thanawi, hii ni mutawasita.
Haya ni katika mazingira ambayo ni uadui ambao umefanyika kupitia upande wa ilmu. Bali miongoni mwa watu wanaopiga vita elimu ya dini ni watu wenye shule za Islamiki, kwa sababu leo wao wanaipiga vita, na ndio maana mahala popote ambapo paliwekwa Islamiki upande wa dini pakaharibika. Ukiwaambia nini dini hamfundishi huko, wanakwambia hapana. Wakawa wanapiga vita ilmu za dini na nini kupitia mifumo ambayo wameitengeneza kupitia skuli zile. Kwa alhasil kwamba tukirudi nyuma utaangalia ni mifumo ambayo wanaitoa kwa watu ambao wameshapinda huko nyuma, umeelewa? Wakaharibu dini kupitia jina la dini. Allah tunusuru na unusuru umma. Anasema vile vile katika maneno yao, wala tuqta'a ash-shajaratu illa biahdi aghsaniha, wala haukatwi mti isipokuwa kwa kukata moja ya matawi yake. Ili mti ukate, lazima ukate matawi kwanza, ukate matawi yake. Mmenielewa ikhwan? Ndio utaweza kufanyaje? Kuukata. Ukiukatia kuanzia chini, basi watu watakugundua kwa sababu matawi yote lakini ukate kidogo kidogo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili dini ya Allah waiharibu, lazima wakate baadhi ya matawi matawi, ndio waweze kuyafikia yale wanayokusudia. Na haya ndiyo mafikra ya maikhwani, ndiyo mafikra ya Mayahudi ambayo wameyarithi maikhwani, wameyarithi kutoka kwa nani? Kwa Mayahudi. Kwa hiyo hili Sheikh amelileta kuonyesha kwamba mara nyingi dini ya Allah inaharibiwa kupitia kwa baadhi ya watu katika dini hiyo, kupitia kwa baadhi ya wasemaji wa nini? Wa dini. Anasema Sheikh, qala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala, tambueni, fahamuni, la yamna'anna ahadakum, isimzuie mmoja wenu, rahbatun nasi, kuwaogopa watu, an yaqula bihaqqin idha raahu, aiseme haki pale atakapoiona, au shahidahu, au pale atakapoishuhudia. Fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, la yuqarribu min ajalin, hakuna kitu kinachomsogeza mtu na mauti yake, wala yubaidu min rizqin, na wala hakuna kitakachomweka mbali mtu na riziki yake, an yaqula bihaqqin, pale atakapoisema haki, au yudhakkira bi'adhimin, au kukumbusha jambo kubwa. Kwa hiyo ni kwamba haki inatakiwa isemwe, bila kuisema haki haki itapotea. Lakini pia unaangalia mazingira ya kuisema haki. Unaweza wakati mwingine ukaisema haki ukasababisha haki isijulikane na ikasababisha munkar. Mmenielewa ikhwa? Lakini pia katika kusema haki ni kuitetea haki itakapokuwa ikiharibiwa. Mmenielewa? Kwa mfano sisi mtu hawa wanaharakati wanaozungumza kwa majina ya Uislamu, wakiachwa wenyewe eti kisa tunaogopa kukosoana, watauangamiza umma wa Kiislamu. Sasa watu kama akina Ponda wasipokosolewa kwa lengo la watu kuogopa, tusisemane, tusifanyaje, watu ndio wanavyosema, ndio maneno ya wanaharakati, adui yetu mmoja jamani, kwa nini tunagawanyika? Adui yetu ni mmoja, sote yetu kibla ni moja, adui yetu ni moja. Nani? Sheitani. Watu wa bid'a pia ni wadui. Sheitani ana wasaidizi, katika wasaidizi wa sheitani ni watu wa bid'a. Ina maana muache Ponda alafu aanze kusema sasa Ponda huyu anayeleta fikra za Kiyahudi katika Waislamu lazima akosolewe, hata kama kwa nini analeta fikra za maadui katika Uislamu. Kwa hiyo mtu asikatae kuisema haki pale atakapoiona, maadamu amepima kwamba mahala hapa pafaa kusema haki. Mmenielewa kwa hapa hapana, kwa maslahi nifanyeje? Niache hili lipo. Mmenielewa kwa kuna baadhi ya mambo useme unaacha.
Na kuna baadhi ya watu unaweza ukawaambia jambo na wengine usiwaambie. Kama sisi tunaulizwaga fatwa katika mambo mengi, huyu unaweza ukamjibu, huyu usimjibu, unatazama. Umeelewa ikhwa? Kuna baadhi ya watu huwezi ukawapa vitu kwa maslahi ya maisha yao au kwa maslahi ya vitu vile. Ukamchukua mtu hana akili ukamkabidhi milioni 10, eti bana nimekupa sadaka, hana akili, kichaa. Kwa hiyo alhasili huyu, au ukampa mtu kichaa alafu ukampa gari aendeshe. Kwa hiyo huyu hautompa kutokana na mazingira yake na akili yake, inawezekana ni hatari kwake yeye. Wakati mwingine humpi mtu fatwa, uambie bana jambo la dini linasema, namwacha, kwa sababu ukimpa yeye hana akili ya kuibeba wala fikra, ataenda kupayuka nayo, alafu itamfikisha mahali ambapo yeye hakuwa na kusudia mahala pale. Kwa hiyo alhasil kwamba haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hatuwezi kuogopa kuwakosoa watu kama hawa. Mmenielewa kwa kuwakosoa na kukosoana ni dalili ya kwamba mtu unamhurumia, ndio mkosoe, na kukosoana ni dalili ya kwamba watu wanakusudia dini ya Allah tabaraka taala. Anasema ruwiya an ahadi al-a'imma qawluhu, imepokelewa kutoka kwa mmoja wa maimamu wa maulama wa salafu salih kauli yake akisema, yambaghi lilmu'mini, yapasa kwa muumini an yusarriha biaqidatihi ala ruusi al-ashhad, aweke wazi itikadi yake mbele ya watu, aiweke wazi akida yake. Umeelewa? Aiweke wazi akida yake, itikadi yake na manhaji yake mbele za watu, wala asiogope. Umeelewa? Fa in kanat sahiha, ikiwa itikadi yake itakuwa ni sahihi, shahidu lahu biha, watu watamshuhudia akida yake, watajua kwamba kweli huyu aliyokuja nalo ni sahihi kwa hoja na dalili. Wa in kanat ghairu dhalika bayanu lahu fasadaha liyatuba minha, ikiwa ile akida yake siyo sahihi, amekuja na fikra mbovu na fikra mbaya kama fikra za kina Ponda na wengineo, basi watambainishia uharibifu na ubaya wa fikra ile na itikadi ile, ili aweze kutubia. Mmenielewa ikhwa? Ili aweze kutubia. Sasa hivi ndivyo inavyotakiwa kwamba mtu aweke wazi akida yake, ueleweke. Kuna Waislamu hawataki kueleweka wao wako wapi, yani haeleweki eleweki, yupo yupo, ndo wanaharakati. Hata wanaharakati wataka kutengeneza mifumo ya kutoeleweka, kwa sababu wanaharakati wao miongoni mwa kanuni zao wanakwambia al-ibratu bilkammi la bilkaifi, mazingatio ni ngapi wala sio vipi. Wao ndio maneno ya nani? Wanaharakati. Al-ibratu bilkam la bilkaif, kinachoangaliwa ni ngapi wala sio vipi. Tuko wangapi? Msikiti tuko 100, alhamdulillah. Msikiti tuko 300, tukihitaji pesa 300,000 tunazipata. Hayo ndiyo wanaofikia wanaharakati. Sababu malengo ya wanaharakati ni kukusanya mali basi. Kwa hiyo wao hawaangalii tuko vipi. Mwenye fikra hizi hizi hizi. Ndio maana utakuta misikiti ya wanaharakati ndio imejaa vijana wenye fikra za kigaidi. Wanaojilipua lipua utakuta wanatokea kwenye misikiti ya wanaharakati. Wenye mafikira mabovu mabovu wanatokea kwenye misikiti yao, kwa sababu mashekhe zao hawataki kuwafundisha akida sahihi na akida ambayo hawazikosoi. Kwa hiyo wao wanalinda uwingi wao, kwa sababu wakiongea ukweli na haki, baadhi ya watu watapungua na michango yao itapungua. Ndio kawaida ya wanaharakati. Kwa hiyo ukiambia shekhe, mbona wafundishi watu dini? Yeye anaangalia angalia yale ya msingi msingi. Umeelewa? Wewe umekuja na shida, tumekuchangia. Shehe huyu ana watu, huyu tumemchangia. Hayo ndio wanayoyatazama. Wanatazama sana sana shida za viwiliwili, ila hawatazami shida za roho. Wanawaacha watu roho zao zimejaa ushirikina, zimejaa bid'a, zimejaa fikira mbovu, lakini wanalinda viwili vyao. Nakuta kweli shekhe anajitahidi, anakuja bana, huyu ndugu yetu bana, amepata tatizo, anaumwa mguu, Mashaallah, mnahangaikia mguu wake wakati roho yake mbovu. Kwa hiyo haya yapo katika mazingira na misikiti ya wanaharakati. Utakuta maandamano yanatokeaga kwenye misikiti ya wanaharakati, migomo inatokea kwenye misikiti ya wanaharakati. Misikiti ya masalafi huwezi kukuta maandamano yanatokea kwenye msikiti wa masalafi, sio, huwezi kukuta hivyo, kwa sababu masalafi wanawafundisha Waislamu, wanawaambia maneno ya kweli. Pale pabovu wanawaambia hapa pabovu, na sahihi wanawaambia hapa sahihi, na wanampa mtu silaha mwenyewe ya dini yake, wanawafundisha dini. Na yule aliyeswali aliyezoea misikiti ya masalafi, popote atakapoenda atakuwa salama, kwa sababu masalafi wanawalea Waislamu kujitegemea katika dini yao. Mmenielewa ikhwa? Masalafi hawakubali kukaa na Waislamu bila kuwasomesha dini yao. Lakini wanaharakati unakuta mtu amesuhubiana na shekhe miaka 20, miaka 40, hajui kutawaza, na alikuwa yeye yuko karibu na shekhe. Anakuambia mimi bwana huyu shekhe bwana, yeye mimi nilikuwa ndio dereva wake. Mimi sijui ndio alikuwa ndio kitu gani. Qur'ani mbona hujui? Dereva wa shekhe miaka 10 hujui Qur'ani. Sasa kwa shekhe unafaidika naye vipi? Ufikiri utafuta baraka. Ungekuwa sufi kweli kwamba ulikuwa ukitafuta baraka zake. Lakini kitu gani ulifaidika na yeye? Lakini ukiangalia uzembe umetokea kwa huyo, lakini na kwa shekhe mwenyewe. Kwa sababu shekhe huwezi kukaa na watu karibu alafu usiwafundishe dini yao. Umeelewa? Inawezekana ukakaa, lakini angalau watapata harufu fulani. Alhamdulillah, vituo vya masalafi, yani hata kama mtu alikuwa yeye hasomi, anakujaga msikitini anasikiliza tu, lakini akienda akaswalia kwa wanaharakati ataona tofauti kubwa. Anajua kwamba hivi vilivyosemwa hivi hapana, hapana. Kwa nini? Kwa sababu ile harufu na perfume ya manhaji. Wewe mtu akitoka msikitini, katika msikiti wa kisalafi, akaenda msikiti wowote kuswali, akaona kuna shekhe amesimama mbele ya watu, hakuna mukaddima, juhudi kubwa, akaanza juhudi na maendeleo, sijui kwa kalima ya la ilaha, atajua hii tablighi. Mara akikaa akafika siku nyingine akasikia bana jamani, dola sisi Waislamu khilafa, atajua huyu nani, huyu Hizbu Tahariri. Kwa hiyo kwa nini? Kutokana na harufu ile ya manhaji. Kwa hiyo lazima watu waweke wazi akida yao. Ikiwa kina Ponda wanaweka wazi fikira zao, kwa nini watu wa haki wanyamaze? Ponda simama, sisi Waislamu tumekubaliana tumchague fulani, tusipomchagua yule Allah hatatuelewa. Ajibu ya Ponda, min aina laka hadha? Jambo la ajabu la sasa, tusipomchagua fulani Allah hatatuelewa. Kwa dalili ipi kwamba Allah hatatuelewa? Wahai unateremshiwa wahai kwamba Allah amewambia Waislamu, amekuteremshia wewe waambie Waislamu kwamba bila kumchagua huyo unayemtaka hatotuelewa. Umeongea hilo, kwa nini unamzungumzia Allah uongo? Kwa nini unamzungumzia Allah, unafungamanisha radhi ya Allah na huyo unayemtaka na huyo unayemtaka? Yaani kwa nini unakuwa jasiri hivyo katika dini ya Allah? Kwa nini? Kwa nini? Hiyo ni alama ya uovu. Ukimwona mtu anamwongelea Allah uongo, ni alama ya uovu. Katika madhambi makubwa ni kumsemea Allah uongo. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah ameharamisha ndani ya aya hii. Katika hayo miongoni mwa aliyoharamisha ni kumsemea Allah mambo ambayo hamna ilmu nayo. Hamna ilmu nayo. Sasa leo namkuta mtu anamsingizia nani? Allah uongo, anasema kwamba Allah hatakuwa radhi na ninyi ikiwa hamtomchagua huyu. Mtu hatakiwa atubie kwa kauli hii, amwogope Allah tabarak wa taala, kwamba wewe kwa nini ulisema hayo? Kwa nini unakuwa jasiri kumsemea Allah uongo? Kuna mtu mmoja alisema zama za Mtume sasa kwamba Allah hatomsamehe fulani. Allah sema nani ambaye anaingilia majukumu ya Allah anasema Allah hatomsamehe fulani? Allah amemsamehe na yeye amemkasirikia huyo.
Kwa hiyo mtu anaingilia hili anasema Allah hatakuwa radhi na nyinyi ikiwa hamtomchagua fulani. Maneno haya unaona madogo lakini makubwa sana. Umeelewa kwa? Kwa hiyo wale wanaozua uongo pamoja kwa Allah tabaraka taala katika dini ya Allah, hawa si wa kuachwa. Ikiwa wanaweka wazi batili zao na watu wa haki wananyamaza, vijana wa Kiislamu wakapotea kwa sababu ya watu hawa ambao wao hawaijui dini ya Allah, wamekuwa maarufu kwa matukio na fujo. La, watu hawa lazima wasaidiwe, na vile vile wasaidiwe vijana wa Kiislamu na watu Waislamu wasije kupitia watu hawa. Innal ba'dha mimman tamayyazu bil makana. Sheikh anasema hakika baadhi ya watu ambao wao wamejulikana kuwa na nafasi kubwa, mashekhe, yani anazungumzia mashekhe. Hakika baadhi ya mashekhe ambao wamefahamika kwa nafasi kubwa katika jamii, washahadati, na wana mashahada, wamebeba mashahada ya dini, wamebeba mashahada. Wengine wakwambia mimi nina shahada ya wapi, shahada ya wapi. Washahadati dirasiya, watu wenye mashahada ya dini, ya masomo ya dini, ash-shar'iyya, tena mashahada ya dini ya kisheria, wenye shahada na vyeti vya kuhitimu masomo ya kisheria kama wanaohitimu Saudia. Mtu akamwambia mimi nasoma jamia fulani Saudi Arabia, mwingine akamwambia nimesoma Misri, mwingine akamwambia nimesoma Kuwaiti, mwingine anakuambia nimesoma Algeria, mwingine anakuambia nimesoma Sudani. Yani wenye mashahada kama haya, Sheikh anasemaje? La yakhfa alaihim, wengi katika hao mashekhe haifichikani kwa wao ma yaduru fi saha, yanayoendelea katika uwanja na uwanja wa dawa, hayafichikani yanayoendelea katika jamii wanayaona. Min tasarrufatin marfudha, katika vitendo vinavyokataliwa, vitendo ambavyo vinakataliwa, ambavyo havifai katika dini ya Allah, wanajua. Haina maana kwamba mashekhe wengi hawajui kwamba Ponda amekosea na madhara ya maneno ya Ponda na kwamba maneno haya hayafai, lakini shekhe anasema hawajui kwamba wanafahamu vitendo vinavyoendelea katika vitendo ambavyo havifai na vinakataliwa. La takhdim illa al-a'da, vitendo ambavyo havihudumii isipokuwa maadui, vinawasaidia maadui, kama vitendo vya maandamano havihudumii Uislamu isipokuwa vinahudumia maadui wa Uislamu. Vitendo vya kulipua na kujilipua, vitendo hivi havileti, havisaidii Uislamu isipokuwa vinasaidia maadui wa Uislamu. Vitendo vya kushiriki maugomvi ya fujo kama kwenda Somalia, vitendo vya Al-Shabaab, hivi vitendo vya Islamic State vinasaidia maadui wa Uislamu, wala visaidii Uislamu. Wanajua. Lakini pia wala tammat ila al-islami walmuru'ati bisila, wala vitendo hivi havileti mafungamano yoyote ya Uislamu wala mafungamano ya ubinadamu, kwamba vinawaweka watu karibu na Uislamu wala vinawaweka watu karibu na ubinadamu na utu. Kuna vitendo vingine acha kwamba si vitendo vya Kiislamu, lakini hata si vitendo vya kibinadamu. Mmenielewa ikhwa? Mtu akavaa bomu akaenda mahala popote pale akajilipua, eti vitendo hivi si vya Kiislamu wala si vya kibinadamu. Mmenielewa ikhwa? Kwa nini? Kwa nini waue wale pale? Umeua watoto wadogo, umeua kina mama, umeua wazee, waua tu. Uislamu si dini ya fujo fujo kwamba wewe waua tu. Uislamu ni dini inayolinda damu ya watu, inahifadhi damu za watu. Leo watu wanachezea chezea damu za watu tu kwa nembo ya Uislamu. Sasa hatuwezi kukaa kimya watu wakauchafua Uislamu kwa vitendo vya kuingizwa katika Uislamu, vitendo vya kuchomekwa katika Uislamu vinavyotoka kwa maadui wa Uislamu vinafanywa na baadhi ya Waislamu, alafu watu wakidhani kwamba huo ndio Uislamu. Na asilimia kubwa ya watu hawatofautishi Uislamu na Waislamu, wakati kuna tofauti kubwa Baina alislami walmuslim, baina ya Uislamu na Waislamu. Lakini pia anasema watu hao sasa, hao mashekhe wanaobeba vyeti, walam yuharriku laha sakina, wala hawakutingisha viungo vyao vilivyotulia, hawajajitingisha, na wanaona madhara ya vitu hivi, hawajitingishi. Kwa nini? Khashyata an yunala min qadrihim, wakiogopa na wakichelea wasije wakasemwa katika heshima zao, zisije zikaguswa heshima zao. Hiyo hawasemi, na wanajua kwamba hili jambo baya. Aya, walipo nani, mashehe wengi walikuwa wakijua kwamba Aboud Rogo amepinda, lakini ni wangapi walisimama wakamtandika Aboud Rogo na wakamkosoa Aboud Rogo? Ni wachache. Lakini wengi katika mashehe walijua kabisa kwamba Irunga alikuwa amepinda. Ni wangapi walikuja wakakosoa vitendo vya Irunga mpaka kateka kundi kubwa la watu? Allah awasamehe wote hao. Lakini pia leo hii mashehe wengi wanajua ubovu wa maneno ya Ponda, wanafahamu na madhara ya maneno ya Ponda, lakini hutowakuta wanasema. Kwa nini? Wanachelea wasiguswe kwenye nafasi zao, hata shehe wewe pia. Lakini pia ni mazingira wanayatengeneza ya mseto, wakajitia kwamba wao ni wa umoja wa watu wa sunna, kumbe mtihani. Mwisho wakazungumza watu ambao hata pia ni watu wa bid'a, lakini pia wakasimama kusema hilo jambo. Umeelewa ikhwa? Watu wa bid'a na wao wakasimama, kuna nini Ponda? Sisi hapa tunatetea haki na tunatetea amani ambayo iliyopo ndani ya nchi yetu. Umeelewa? Tunakusudia Allah tabaraka wa taala tuthibitishe, hatufanyi ghuluu kama masufi wanaofanya ghuluu katika mambo hayo, lakini pia hatufanyi jafaa pamoja, hatufanyi jafaa kama masufi, wala hatufanyi ghuluu kama wanaharakati na matakfiri na wengineo. Haya, anasema wa hadha tafdhilu lidunya ala din, na jambo hili ni kuitanguliza dunia juu ya dini, ni kuiboresha na kuitukuza dunia juu ya nini? Juu ya dini. Unakataa kusema haki eti kwa sababu ya heshima ulionayo na nafasi ulionayo. Hii ni kutanguliza dunia juu ya nini? Juu ya dini. Vitu kama hivi mashekhe watakiwa waseme, mashekhe wa sunna. Umeelewa ikhwa? Mathalan maneno kama haya ya Ponda, mashekhe wakazungumza katika mikoa, mashekhe wa sunna. Lakini leo utakuta maneno haya yanapingwa na yanaradiwa na watu wa bid'a masufi wengi ndio walisimama kuradi maneno haya. Umeelewa? Lakini wameradi, lakini hawajatumia hoja. Wako ambao wamekosoa maneno ya Ponda, wao wenyewe wakazidisha makubwa zaidi hayo. Umeelewa? Wako waliokosoa maneno ya Ponda, sawa, maneno ya Ponda sawa, lakini wamesimama watu ambao hawana elimu ya kukosoa. Kwa nini? Kwa sababu basi tu wamesimama kupinga, lakini si kukosoa. Kwa hiyo alhasili kwamba watu ambao wanastahili kusema ni watu wenye ilmu, masalafu, watu wa sunna. Semeni kwa hoja na dalili, mkosoe vitu hivi kwa hoja na dalili kwamba havifai, huyu kakosoa, kakosea. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo alhasil kwamba hili ndio jambo linasikitisha. Mashekhe wa sunna wanaonekana wa sunna hawasemi wakati wa mambo haya. Umeelewa ikhwa? Lakini unakuta waliochukua nafasi kubwa kusema haya ni mashekhe wengi wa bid'a, ndio walisimama kusema haya wakakosoa. Kwa hiyo watu wa sunna haina maana kwamba hivi vitu hawajui kwamba ni vibaya, maneno haya yalikuwa si sawa. Kwa hiyo kinachowachelewesha nini? Ni kutokana na nafasi walizonazo na dunia, kuboresha dunia, ndio mtu anakuta hawezi kusema hayo. Allah tuhifadhi. Lakini pia anasema waqad la yaslamuna min ithmi kitmani bayani alhaqi min albatil. Hao mashekhe huenda wasisalimike na dhambi la kuficha haki katika batil, kwa sababu kuficha haki ni dhambi. Wakati una uwezo wa kuisema na wakati ukiwa umefika wa kuibainisha haki alafu ukaificha, Unaweza ukapata dhambi. Watabsiri nnasi fi dinihim, na kuwaonyesha watu haki katika dini yao, mtu akakataa hali ya kuwa anajua. Naam, Sheikh anasema inna taassuba li shakhsin, hakika kufanya taassubu na mtu yoyote. Taassub ni kumng'ang'ania mtu vyovyote itakavyokuwa, ukang'ang'ana naye kirai na kifikra na kumnusuru, hiyo inaitwa nini? At-taassub. Kwamba mimi ni shekhe fulani, huu ni ng'oi, hiyo inaitwaje? Amepinda au amekaa au ameamka, mimi ni shekhe fulani, au kang'ang'ania kundi fulani au rai fulani, hii ni taassub. Na jambo hili limefanya watu wengi washindwe kuifuata haki kwa sababu ya taassub. Anasema kung'ang'ania mtu fulani au mabda'in min almabadi, anasema au kung'ang'ania misingi na misingi fulani katika misingi yoyote ya mifumo na marai na nini, bima huwa alaihi min salahin wa fasadi, kung'ang'ania rai fulani au mtu fulani pamoja na hali iliyokuwa nayo katika usawa au uharibifu. La tabra'u bihi dhimma, jambo hili halitokutoa katika majukumu ya kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yani Sheikh anasema hivi, wewe kung'ang'ania shekhe fulani sawa sawa, shekhe huyo kakosea au kapatia, wewe ukamng'ang'ania, jambo hili halitokutoa katika makosa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kung'ang'ania rai fulani sawa sawa ni ya sawa au ni ya makosa. Kama leo watu wanang'ang'ania Ponda katika hili alilokosea, mtu akamwambia ashasema Ponda bana, ashasema shekhe, sisi hututoi. Hawa ni watu washabiki, lakini si watu wa dini. Mmenielewa ikhwa? Wewe ungekuwa kweli unampenda Ponda, usingekuwa unamng'ang'ania hata katika makosa. Kuna watu ambao wanaona kumkosoa shekhe kama huyu, sasa nini bana, shekhe mkubwa kama yule unamkosoa. Haya maneno ndalia kwamba huyu mtu ni kiasi gani asivyojielewa. Kwa hiyo alhasil, yani kuna watu wao kazi yao ni kung'ang'ana na watu, wanang'ang'ana na watu bila kusema. Huyo shekhe unang'ang'ana naye anakusomesha, unasoma au basi tu fujo fujo tu. Maana kuna watu wengine wao yeye kwenye dini hata haonekani kwa alama yote ya dini tu, basi kazi yake kuswali, hata hiyo swala yenyewe, lakini utamkuta yeye ajidai mwanaharakati mkubwa, mtetezi wa mashekhe. Na kuna watu wengine waitwa watetezi wa mashekhe wa wanaharakati, harakati zimewakolea kweli kweli. Kwa alhasil kwamba hapana, haitakiwi kuwa hivyo. Anasema wa innal mukhlisa lillah, hakika mtu mwenye ikhlasi kwa Allah, naelewa, wa rasulihi, na mtu ambaye ana ikhlasi katika kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ana ikhlasi kwa Allah tabarak wa taala na ni mkweli kwa Allah na mtume wake, annasihi lidinihi wa nafsihi, mwenye kuinasihi, mwenye kutoa nasaha kwa ajili ya dini yake na kwa ajili ya nafsi yake. Alaihi alla yataassaba illa lilhuda, ni juu yake asing'ang'anie chochote isipokuwa ang'ang'anie mwongozo wa Allah tabaraka wa taala, ang'ang'anie Qur'ani na Sunna, asing'ang'anie watu. Wewe ukifa una maisha yako, una kaburi lako, hakuna shekhe yoyote ataenda na wewe. Mmenielewa ikhwa? Wewe unachotakiwa ni kung'ang'ania haki. Haki si kwa kutazama mashehe. Kuna watu wengine hawataki kusoma, wako watu wengine wewe kuta Waislamu ndio Waislamu mizigo wanaosumbua watu, yeye kang'ang'ania na mifikira fulani. Umeelewa ikhwa? Dini asome, kazi yake anakaa kwenye TV, kwenye redio, anabadilisha chaneli hii chaneli hii, akija na kurupuka wanamsema Sheikh Ponda, wewe una nini? Wako watu wa namna ile. Yani alhasil kwamba wako bize na dini yao, kutwa mzima yuko anazunguka tafuta maisha. Mmenielewa ikhwa? Ndio hao wanataka dini ya kufurahishwa. Akija msikitini anataka akute kisa. Kisa fulani alikuwepo bwana mmoja Unju bin Unuki mrefu, anachukua samaki baharini alafu anazipikia kwenye wapi?
Anazipikia kwenye jua. Dalili hadithi ulitoa wapi hiyo? Haya ndio wanayotaka. Maneno ya kufurahisha. Akija kisa cha Yusuf leo ni kisa cha fulani, utakuta Waislamu wamekaa wanacheka meno, lakini wakiambiwa kwa nini uswali? Kwa nini mkeo hasomi dini? Wewe kwa nini majukumu yako kama mwanaume ni yapi na majukumu yako kama mwanamke ni yapi? Haya wataki haya. Kwa nini mnafanya maandamano kwenye Uislamu? Mmeyatoa wapi? Haya wayataki. Unataka unajua ninyi wote mtaingia peponi, alhamdulillah. Kwa hiyo haina shida, kila aliyesema la ilaha illa Allah ataingia peponi, ndio, lakini si kama unavyodhania. Si kama unavyofanyaje unavyodhania kwamba kila ataingia peponi, atasema la ilaha illa Allah ataingia peponi kwa masharti yake. Si kuisema tu, kwa masharti yake la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wabadilike, waache Uislamu wa mazoea, Uislamu ule wa mazoea, Uislamu aliyekuwa akiufundisha Irunga. Waislamu wengi walifundisha harakati. Na ni kweli watu walikuwa hawajui. Sisi tunaombea Allah amsamehe Irunga, lakini Irunga kawapotezea Waislamu muda sana, hasa hapa Mwanza. Kaliwafanya Waislamu hapa Mwanza kama vile sijui ni watu gani, khalas anawapeleka anapotaka yeye, twende hivi twende, twende hivi twende. Kazi yake ni kushambulia mashehe. Nakaa tu mnasoma nifasi sijui nini. Irunga juzu amma Irunga alikuwa hawezi kusoma. Ukimsikia Qur'an anaposoma ajibu. Haya tulikuwa tunasema, na yeye mwenyewe alikuwa akiambiwa, aambia mimi si kazi yangu, mimi kazi yangu ni mfumo Kristo tu, mfumo Kristo, mfumo Kristo, khalas khalas. Kazi yake ni kuwashambulia maulama, masheikh, maneno pia huko. Lakini nini? Allah msamehe maskini. Nia yake ilikuwa nzuri, lakini alikuwa na njia mbaya. Hatuwezi kuikubali njia yake, na njia yake lazima, ili kumsaidia, lazima njia yake izibwe. Maana hapa hakuwa sawa na hapa hakuwa sawa na hapa hakuwa sawa. Leo wanawake wengi leo wangapi tu waliingizwa kwenye harakati, kung'oka kwenye huko harakati hawataki, na ndio wanayataka Waislamu mambo kama hayo. Bana, tunataka vikundi, tutengeneze vikundi vya maisha, vya uchumi, nini, khalas, Waislamu watajaa msikitini. Lakini tukae tusome, yeye bora akae huko kwenye shughuli zake. Allah atufanyie wepesi na tuthibitishe. Lakini anasema yeye Muislamu ambaye ni ikhlas anatakiwa ang'ang'anie mwongozo wa Allah na mtume wake, alladhi jaa min indillah, mwongozo uliokuja kutoka kwa Allah, ala lisani rasulihi, juu ya ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi qala, mtume ambaye amesema, inni taraktu fikum shay'ain, mimi nimeacha kwenu nyinyi vitu viwili, lan tadhillu ba'daha, hamtopotea baada ya vitu hivyo viwili, ba'dahuma, hamtopotea baada ya hivyo vitu viwili, kitabullah wa sunnati, nimewaachia kitabu cha Allah na nani? Na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Tusipomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na tusipofuata kitabu cha Allah, Allah hatakuwa radhi na sisi yaponda. Si kwamba Allah hatakuwa radhi na sisi kwa huyo huyo anayemtaka huyo, kwa kutompigia kura huyo. Allah hatakuwa radhi kwa kuacha Qur'ani na Sunna. Na wewe hayo unayoyafanya na maneno hayo yatakufanya Allah si radhi na wewe, kwa sababu unayasema hayo hayapo ndani ya Qur'ani wala Sunna wala maneno ya maulama, wala hujamsikia Ponda akisema Allah amesema, wala mtume amesema, wala kuna mwanachuoni yote amesema, ni maneno kasema mwenyewe. Allah hatakuwa radhi na sisi. Ni nini? Ni atifa. Al-atifa idha lam tuqayyad biquyudi shar'i sarat asifa, kama alivyosema Ibn Uthaymeen. Naam, anasema walan yaftarika, na watu hawatofarikiana, ina maana hawatogawanyika katika kufuata Qur'ani na Sunna wakaiacha, hatta yarida ala al-hawd, mpaka watakapokuja katika haudh. Umeelewa? Kuna watu watakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kwenye birika lake, haudhi yake. Sasa kuna watakao kuja watakunywa kwenye maji yale, lakini kuna watakao kuja watazuiliwa kutokana na watu walivyokhtilafiana katika kufuata Qur'an na Sunna. Anasema falyakun raiduna alhaqu ainama kana. Umeelewa? Basi tujitahidi Kiongozi wetu iwe ni haki popote itakapokuwa. Malengo yetu na mfuasi wetu iwe ni haki popote itakapokuwa. Qaiduna pamoja sisi, kiwe kinachotutangulia ni nini? Ni haki popote itakapokuwa. Wa ma'a man kana, na yeyote atakayekuwa nayo iwe ni haki. Mtu hatumfuati mtu kama mtu, tunafuata haki alionayo. Umeelewa ikhwa? Sisi hatuangalii Ponda kama Ponda, tunaangalia amekuja na nini. Kaja na mambo ya mazbala, la, hatuchukui. Tumeelewa ikhwa? Imamu Shafi, maimamu wote, Imamu Abu Hanifa tumoja, ni nani Ponda kwa Imamu Abu Hanifa? Ni nani Ponda kwa Imamu Malik? Ni nani Ponda kwa Imamu Shafi'i? Ni nani Ponda kwa Imamu Ahmad? Maimamu wote hawa wanasema sisi tutakapokuwa tumesema maneno yameenda kinyume na maneno ya Allah tabaraka wa taala na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sisi maneno hayo tumeyaacha. Maneno tunayofuata ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ndiyo maneno yangu, kama Imam Shafi'i anasema. Imam Shafi'i anasema utakapokuta mimi nimesema maneno yameenda kinyume na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'lam anna aqli qad tar, fahamu kwamba akili yangu imeruka, sina akili wakati huo. Nani huyo? Imam Shafi'i. Nani Ponda kwa hao maimamu? Mtu ajifanya ampenda sana Imam Ponda alafu hawapendi maulama. Kwa hiyo alhasil, kumpenda mtu si kwamba hakosei, ung'ang'ane naye katika vile inavyokuwa. Lazima umpende mtu kutokana na haki aliyonaitetea. Mmenielewa ikhwa? Haya, anasema falhaqu dhalatul mu'min, haki ni kipotevu cha muumini, ni kitu kilichopotea kwa muumini. Ainama wajadahu, popote atakapoikuta, akhadha bihi, ataichukua. Wadafaa anhu, na ataitetea. Wadaa ilaihi, na atailingania. Fa innahu simamul aman, kwa sababu haki ndo kitovu na ndo kizibo cha imani. Simam, naelewa ikhwa, ni kitu ambacho kinaibeba na kinaifunga amani. Haki ndiyo kitovu cha amani. Walhaqu ahaqu an yuttabaa, na haki ni haki zaidi kufuatwa. Umenielewa ikhwa? Kwa hiyo anasema haki ni kitu kilichopotea kwa muumini. Muumini atakapo, ni haki ya muumini iliyopotea. Umenielewa ikhwa? Ni kama vile mtu amepoteza kalamu yake. Kwa hiyo ile kalamu muda wote itakapopatikana itakuwa ni haki yake. Umenielewa ikhwa? Kwa hiyo haki pia ni kitu kilichopotea kwa muumini, atakapokikuta popote ni chake. Ana haki, yeye ndio anaistahiki kuichukua hiyo haki na kuitetea na kuilingania. Kisha Sheikh anasema inna mimma dafa'ani ila ta'lifi hadhihi risala, hakika miongoni mwa vitu vilivyonisukuma mimi kuandika risala hii, ma sami'tuhu, ni yale niliyoyasikia, washahadtuhu, na yale niliyoyashuhudia, min khilali munaqashati ba'dhi almawqufina, katika kunakishiana na baadhi ya wale waliodhibitiwa, vijana ambao walidhibitiwa, almutaathirina, wale walioathirika bilmanahiji, na njia mbaya, wal afkari almunharifa, walioathirika na fikra potofu, addakhila, ambazo zimechomekwa zikaingizwa katika ala hadhihi albilad, ndani ya nchi hii. Simemuelewa? Yani kule Saudia wakikamata watu wenye fikra za kikhawarij wanafungwa. Wakishafungwa wanatafuta baadhi ya mashehe wanaenda kuwanakishi katika fikra zile. Umeelewa? Wanaenda kuwalingania. Ni njia ambayo inasaidia sana. Kwa mfano kama hapa tupate vijana ambao wana fikra zile wakakamatwa na utawala. Kwa hiyo wanatakiwa mashehe ambao wanaijua haki, wanajua njia sawa na hoja zao, waende wakawanakish na waweze kuwatoa yale mafikra kichwani. Kwa hiyo Saudia ikionekana mtu ana fikra za kigaidi, Ana fikra za kulipua, za maandamano, fikra mbaya dhidi ya nchi. Yule anadhibitiwa na serikali, anakamatwa, anawekwa mahara. Alafu kuna mashehe maalum ambao wanajua hoja za matakfiri, wanawapeleka kwa wale vijana, wanawanakishia nao, wanajadilia nao kwa ilmu mpaka wanavunja hoja zao. Lakini leo ni mashehe wangapi wanaweza kuvunja hoja za matakfiri yao, hoja za makhawariji? Ndio maana unakuta wanakimbia nduki, makhawariji wanatamba. Si walikuwa wakitamba hapa? Anasimama anakushusha mimbari kama huko sawa, anakushusha, anakwambia wewe unatuambia tusome wakati watu wafa. Umeona? Wakati kuna Waislamu walikuwa kisilimu tu wanaenda jihad, anakuletea mihoja humu, mihoja mishubwa. Umeelewa? Sasa miongoni mwa njia nzuri ya kukabiliana na hawa makhawarij wenye fikra mbovu ni ilmu na kusoma rududi za maulama dhidi ya fikra hizi, kama kitabu hiki ambacho kinaradi mafikira haya. Mmenielewa ikhwa? Wao ukimkuta mtu amesoma soma dini alafu amepinda, basi huyo atakusumbua sana. Mmenielewa ikhwa? Aboud Rogo au Abu Ismaili hapa, watu wangapi walikuwa wanaweza kujibu hoja zake? Hawazijibu kwa sababu hawasomi au hawasomi rududi, vitabu vya rududi. Umeelewa? Sheikh Rabii anasema katika njia ya kumfanya kijana awe salama asome vitabu vya kuwaradi watu wa batil. Sasa wao hawasomi wanaharakati vitabu vya batil, wanasema ni vitabu vya kuwagawa watu. Wanakuja wanakumbana na mashubuha kama haya, basi wao wanakaa kimya. Hii ndio tatizo ambalo linatukumba, Allah atunusuru. Tukimalizia anasema wallati yurawiju laha alba'du mimman lam yuwaffaqu lilkhair, fikra ambazo zinachochewa na baadhi ya watu ambao hawajafikishwa katika kheri. Mimma ja'ala ash-shababa yaqdimuna ala tasarrufatin humqa, jambo ambalo limepelekea vijana wanaingia katika vitendo vya watu wapumbavu, vitendo vya watu wasiokuwa na busara. La takhdimu dinan wala daula, vitendo ambavyo havisaidii dini wala havihudumii dini wala dola, havihudumii dini wala nchi, kama vitendo vya kinaponda vya maandamano. Maandamano hayahudumii Uislamu wala hayahudumii dola, bali yanadhuru Uislamu na yanadhuru dini. Mmenielewa? Allah tunusuru. Lakini pia waha hiya nataijuha, na hizi ndizo natija yake, hizi ndizo faida za vitendo hivyo. La takhfa ala ahadin, havifichikani kwa yeyote. Madhara yaliyojitokeza kwa maandamano, nchi ambazo zimeruhusu maandamano na watu wanaandamana ovyo ovyo, madhara yaliyojitokeza hayafichikani, yanaonekana. Mmenielewa ikhwa? Nchi yoyote ambayo inamuondoa mtawala kwa maandamano haina amani mpaka leo. Zifuatilieni, mnazijua. Nchi ambazo zimetoka kwa watawala wao zinataka zimuondoe mtawala kwa kutumia maandamano, haziwezi kupata amani. Lazima amani ile kuja kurudi, si leo. Umeelewa? Kwa mfano, watu wanakuja wanaandamana, tunataka fulani fulani, sijui nini. Haya, huyo yule mnayemtaka ametoka, nani anaingia? Nyinyi wenyewe mnaanza kutandikana. Ndio mimi bwana, ndio sisi. Umeelewa? Chama sasa sijui hii itakuwaje, kwa sababu Ponda sijui huyu anayemtetea amemuona na nini kwa Allah tabaraka wa taala, wakati wengi ambao wako katika hali hii ni wengi. Kwa hiyo alhasi kwamba maandamano hayaleti faida yoyote isipokuwa madhara, na Muislamu asiingie kwa ajili ya dini. Ukiingia kwenye maandamano ukavunjwa mguu unapata dhambi. Maana leo wanafikiri Muislamu akifungwa tu anaandikiwa thawabu, maadamu yuko gerezani thawabu zinaanza kuingia, wanafanya subra. Kitu gani kimempeleka huko? Umenielewa? Muislamu amevunja duka ya mtu akafungwa, huyu naye pia apata thawabu. Muislamu anaingia barabarani anafanya fujo, anasababisha vurugu, akafungwa, anapata thawabu? Apate thawabu. Muislamu amemsikiliza Ponda, wakaandamana, wakawapata kwa pata, hawapati thawabu, kwa sababu ni vitu ambavyo haviko kwenye dini wanaviweka kwenye dini.
Sio kila anayepata shida eti anapata thawabu. Mtu anaweza kupata shida na motoni akaingia. Allah tunusuru. Anasema fakam min adrari, ni madhara mangapi, ni mara ngapi madhara lahikat bil biladi, yameyapata miji na nchi mbalimbali, walibadi, na madhara hayo mangapi yaliyowapata waja. Wafatahat abwaban lishururi walfitan, na madhara hayo yakafungua milango ya shari na fitna kwa sababu ya maandamano. Mmenielewa ikhwa? Kwa sababu ya nini? Ya maandamano. Ni madhara mangapi? Angalieni nchi ya Libya ambao walitumika baadhi ya watu katika nchi ile kwa jina la Uislamu, wakaja wakazungumza Ruwaibidha, wakachochea watu, Mayahudi wakapata wanayotaka, wakamuondoa mtawala wao kwa kutumia njia za hovyo, njia za maandamano na mengineyo na fujo. Madhara waliyopata mpaka leo wanayasimulia, na ili watulie toa moja, lazima warudi kwa Allah tabaraka wa taala. Nchi nyingi tu ambao wao waliingia kwenye maandamano, Algeria, Aljazair, yaliyowahi kuwapata yanafahamika, umeelewa? Iraq, Afghanistan, yote ya hizo ni fujo. Katika watu ambao wameidhuru Afghanistan akina Osama bin Laden, fatawa za hovyo tu wakachochea watu kule Afghanistan, watu wakawa wanapigana, mambo ambayo ya hovyo hovyo kwenye Uislamu hayapo. Sisi tukikaa huku kwa sababu hatusome dini ni mbele mbele, mkikaa na viredio nasikia sio Waislamu wenzetu uko na wao, Waislamu wenzetu jamani, Afghanistan, Osama huyu, Allahu Akbar, oh Osama hamna kitu. Umeelewa ikhwa? Osama ametudhuru, amedhuru Uislamu zaidi na zaidi ninavyofikiria. Hata kusikia dume hilo Saddam Hussein, Saddam, ukiwa unajua dini yako ukawa unasema Saddam, Saddam baada ya anachoona umemkufurisha hata kumkufurisha Saddam Hussein kutokana na uharibifu aliofanya. Amewadhuru Waislamu wangapi, wana sunna wangapi kawachinja Saddam Hussein. Lakini watu wakija wakikaa huko wakili, haya yote ni kutokana na vyombo vya habari ambavyo vinawafanya watu wakapokea habari, vyombo ambavyo haviko katika misingi ya kisheria. Kwa hiyo alhasil, maandamano siku zote katika nchi hayasaidii dini wala hayasaidii nchi, sana sana yatadhuru dini, yatadhuru Uislamu. Kwa hiyo haya ndiyo mazingira wanayotaka kuyatengeneza wakina Ponda. Waislamu haya waandamane, wakishaandamana ukakamatwa wewe Ponda ukawekwa ndani, utawasaidia kitu gani? Nini sasa? Haya wakiandamana watapata mida gani ya kuswali? Hii amani iliyopo baadaye sisi kujitahidi na kuilinda na kuwatuliza Waislamu, amani endelee kubaki, anajitokeza mtu anazungumza kwa nembo ya Uislamu kama huyo kina Ponda. Umeelewa ikhwa? Ponda hakujulikana usheikh wake haukujulikana kwa kheri, umejulikana kwa shari, kwa sababu ya fujo fujo nyingi ambazo anazifanya, khalas akatokea na kujulikana. Sasa mtu kama huyu sisi katika Uislamu hana lolote. Mtu si akafikiri eti kama ni shekhe kwako, sio shekhe kwetu. Ni shekhe kwako, lakini kwetu sisi la. Sisi huyu ni mtu kama watu wengine, bali anatakiwa kaya akasome akida na manhaji salama. Hili ndio nani Allah tunusuru. Huyu mtu mimi mara ya kwanza kukutana naye nilikutana naye katika Mina Haji. Ndio yeye ndio Ponda. Khalas, ukisikia maneno yake unajua huyu mtu yani anatakiwa asome dini yake. Lakini akija huku basi anatumia media. Alhamdulillah, Allah atunusuru na Allah waongoze. Kwa hiyo anasema haya ndiyo madhara ambayo yaliwapata watu, ya madhara ya maandamano yakafungua milango ya shari katika nchi na milango ya fitina. Naam, tutaishia hapo mbele kidogo. Anasema wa kam min abin, ni mara ngapi au ni baba wangapi wa ummin maklumin. Toa moja, ni baba wangapi, mababa wangapi na mama wangapi waliojeruhiwa, waliopata majeraha. Yatajarrauna ghussa, wanakula maumivu ya tonge la fitna. Hadhihi alfitna, ni mababa wangapi wanalia, wazazi wangapi wanalia Wamepata maumivu ya vijana wao kutokana na fitina hizi. Ghussa, kawaida ghussa ni mwiba ambao unakamata kwenye koo, chakula ambacho kinaziba. Panasema ni wangapi wazazi wangapi mpaka leo wamepata majeraha, wana maumivu, wanameza miba na matonge ya jeraha kutokana na fitina hizi. Umeelewa ikhwa? Haya yapo. Kijana wako unakuwa humlei wala humfuatilii dini yake, anaenda huko kwa kinaponda, anakaa anapata mafika ya kinaponda, mafika ya kina Abudirogo, kijana anahamasika. Umeelewa ikhwa? Anahamasika, anahamasika mpaka anaiva kwamba bana, wewe ukivaa bomu ukajiua tu, yani ukajilipua tu, pepo hii hapo yako, yani pepo imeshafunguliwa, ni wewe kufa tu. Kijana anahamasika, anavaa bomu lile, analivaa, anaenda karibu mahala fulani, analipua. Pa! Allah anamsaidia, labda hafi yeye, anakimbia. Kalipua alafu anakimbia. Akishakimbia, wa kwanza kutafuta ni nani? Atatafuta huyu kijana ni nani? Akishajulikana kwao ni wapi, ana wazazi kama baba yupo njoo baba, mama yupo njoo, umeelewa, mjomba yupo, nini nini. Wangapi wako ndani kwa sababu ya makosa ya vijana wao? Umeelewa ikhwa? Mtu anakuja ambia yeye alifanya kituko kile akakimbia, huko nyuma wakafuata wazazi. Wako wazazi wengi wamefungwa, wako ndani kwa sababu ya upumbavu wa vijana wao. Hawakuachii, wanajua labda unajua mkakati huu. Tena ukiwa una dini unaonekana una dini, na kijana wako wa dini, basi unaonekana nyote ni mlengo ule ule. Umeelewa ikhwa? Misikiti mingapi imefungwa kwa sababu ya upumbavu wa vijana wa namna hii, ambao wasipokemewa mapema watasababisha madhara makubwa. Na kweli lazima wafungwe msikiti ili uchunguzi ufanyike. Mmenielewa ikhwa? Sasa kijana anaenda anafanya tukio, alafu anazama, hasemi, mwisho anaacha madhara kwa ndugu zake, kwa walezi wake, wasimamizi wake, marafiki zake, Waislamu wenzake, anaacha madhara kwao. Ni wangapi wamepata maumivu kwa vitendo, kwa watu kama hawa? Sasa haya lazima yaangaliwe, na lazima Waislamu wawe makini kukemea vitendo vya namna hii. Mmenielewa kwa? Sasa ni wazazi wangapi ambao wana majeraha ya watoto wao? Leo nakuta mzazi ana miaka 10 hajawahi kuona kijana wake. Yuko wapi kijana? Alienda zake Somalia wala nini, alipiga hivyo hivyo kaenda zake. Sasa haya ndio mazingira. Hao wangapi wa kina mama wameachwa tu angani tu na waume zao, eti wameenda Somalia. Tuelewa kidogo. Angalau kidogo kuna nafuu kidogo, wale masufi wa jaula. Anaenda zake miaka 40 anamtupa mwanamke huko ndani khalas. Yeye kaenda zake jaula. Mwanamke anaenda zake ukumbini huko kucheza muziki, alafu mume wake kaenda jaula huko kulingania. Mume wake mke wake hasali, yeye anaenda jaula. Hawa wako tu hao tunajua kwamba wanacheza, wako kwenye michezo mingine. Umeelewa? Hawa hawasumbui. Lakini huyu ambaye anamtoroka mke wake, kwa nini unamtoroka? Unaenda zako Somalia huko. Umeelewa ikhwa? Unatoroka ndugu zako Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu unachokifanya ni cha hovyo. Kwa sababu leo ungekuwa unafanya kitu cha kheri usingeficha. Ukasimama msikitini, jamani mimi naoga naenda Somalia. Oh, Sheikh anaenda Somalia, mbona unatuacha? Tueleweshe, tukinaishe, kama kuna jihadi twende pamoja. Ah, wewe mnafiki. Ah, sasa wewe nikinaisha. Nikinaishe tukae mezani, unikinaishe. Sasa si peponi? Kwani wewe uko unaenda motoni huko Somalia? Haya ndio maana unajificha unaenda motoni. Unaenda kwenye moto. Kama kuna pepo, kuna kheri, nikinaishe ili twende pamoja. Hawawezi thubutu hata kukinaishaje. Umeelewa? Hawezi. Hawezi kukinaisha kwamba Somalia pana jihadi. Umeelewa ikhwa? Jihadi gani? Nitakuuliza jihadi ipi? Adafi au talabi? Kama hujawahi kuyasikia. Watu wenyewe sasa nini? Hajaisikia yeye kavamia tu. Jihadi ipi? Dafi au talabi? Ukiniambia jihadu dafi, nitakwambia jihadu dafi ina mipaka gani? Tumoja hiyo nchi yako. Dafi inakuja kujaje? Umeelewa ikhwa? Hayo ukiniambia talabi, nitaambia umetoka nani mtawala wako ambaye amekuruhusu, kwa sababu jihadi ni majukumu ya watawala. Imewekwa chini ya mtawala jihadi. Umeelewa ikhwa?
Lakini leo utakuja kwa jihadi ni katika majukumu yako chini ya nini? Ya watawala. Kwa sababu kuna vitu vingine, maandalizi ya jihadi yanahitaji uwe na utawala. Mmenielewa ikhwa? Si jihadi jihadi ovyo ovyo tu. Tutakuja kuzitaja huko kidogo. Kwa hiyo jihadi ni katika majukumu ya utawala. Mtawala ndio atapanga, ataambia wewe unaweza ukatoka na wewe utatoka na wewe utatoka, kwa sababu jihadi ni vitu ambavyo vinahusiana sana na jeshi na nini, kupangilia jeshi, kuwa na nini ya silaha. Haya yote yanahusu nini? Mtawala. Sasa tukaambia sasa mtawala sio wa Kiislamu ataongoza jihadi gani? Bado. Kwa hiyo kama hauna mtawala wa kuongoza jihadi yako, hiyo jihadi bado haijawa, haipo hiyo jihadi. Sio kusema kama sasa mimi nimekosa sasa kama nimekosa udhu, maji ya kutawadha wala kutayamam, sasa sipana ni swali tu. Wewe swali mpaka miaka yote, lakini bila tahara swala haikubaliwi. Kwa hiyo hizi jihadi zote Somalia wala wapi, fujo fujo tu. Wala hakuna jihadi wala hapajawahi kutokea jihadi Somalia. Sijui miaka hiyo. Lakini kwa sasa hivi hatujui mwanachuoni gani. Sisi tuna maulama hatueni vipi. Ni mwanachuoni gani aliyesema Somalia hapana jihadi? Kwani Somalia ni mbali hapa wa maulama kwamba hawajui? Sisi tuna wanachuoni. Ni yupi mwanachuoni gani? Ibn Baz, Albani, Ibn Uthaymeen, akina nani amesema kwamba Somalia hapana jihadi? Umeona? Sasa kuja kwambia oh, Qaradawi. Qaradawi huwa wanachuoni bid'a, sisi tunasema wanachuoni wa sunna. Haya, kwa hiyo haya ndiyo mazingira ambayo Allah tabaraka wa taala atunusuru. Bila kuwa makini na kuyasema haya na kuwasaidia Waislamu, mwelekeo unakuwa mbaya. Ngoja tuishie hapa kwa leo. Umeelewa ikhwa? Tuishie hapa insha Allah, kesho tutaanzia hapo hapo. Fakam min adrarin au wakam min abin. Kuanzia hapo insha Allah tutamalizia. Lakini kiufupi ni kwamba mambo kama haya kwa sababu hayakusemwa yanasababisha madhara makubwa sana. Na Waislamu lazima waangalie amani ya nchi yao na waangalie amani za dini yao. Na katika kulinda amani, yeyote yule atakayejaribu kuvuruga amani kwa jina la dini lazima akosolewe. Bila kukosolewa watu ndio maana watu wengi wanabeba mafikira mabaya. Umeelewa ikhwa? Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atunusuru na atuthibitishe, atunusuru na hizi fikira za kina Ponda na wengineo katika Ikhwanul Muslimin, na wao awaongoze na atuthibitishe katika haki. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.